Kuna Yesu kukaa ndani yako
There is Jesus to abide in you, and you abide in Jesus.
na wewe kukaa ndani ya Yesu. Ni vitu viwili tofauti.
They are two different things.
Akasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
And he said, abide in me, and I in you.
Wote waliookoka
All who are saved, Jesus abide in them.
Yesu yuko ndani yao, ila wote waliookoka na wanafanya vituko
But those who are saved and commit sins and mistakes,
wao hawajaingia ndani ya nani? Ya Yesu.
they are not abiding in Jesus.
Kwa sababu amesema ukiingia ndani yangu.
Because he says, when you abide in me, let me ask you a question.
Ngoja niwaulize swali. Mgeni akija nyumbani kwako anakupangia majukumu,
When a guest comes to your house, does it schedule for your house?
anakupangia matumizi,
Does it schedule for your expenditure?
anakupangia chumba cha kulala?
Does it schedule where to sleep?
Nawauliza swali.
I'm asking the question.
Mgeni akija nyumbani kwako anakupangia chumba cha kulala?
When the guest come to your house, does he plan for you where to sleep?
Anakupangia leo nataka nile nyama?
He command you what to eat?
Anakupangia mimi siku zote matakiwa mnipe perfume?
Does he or she command you what to give?
Anayempangia ni nani?
The one who plan,
Si wewe mwenyeji wake?
it is the owner of the house.
Sasa ukiingia ndani ya Yesu, anasema anapulun tabia zote.
If you enter in Jesus, he said he will prune all the characteristics.
Sasa kama bado umeokoka na una tabia mbaya,
If you are saved and yet and you have bad habits,
wewe hujaingia ndani.